Nakusii kama kuna mtu wa Mungu utakayesikia sauti hii, kama kuna mtu wa Mungu, kama kuna mcha Mungu, kama kuna mcha Mungu utasikia sauti hii. Nakusii uwe makini sana, tafuta kila namna ya kuwa makini na kuishi maisha yenye akili kubwa, yenye ujanja mkubwa, ingawa najua yatakuwa na hatari kubwa. Fahamu kwamba watakaosherehekea mateso ya watu wa Mungu kwa sasa ni wale ambao walionekana kuwa ni Wapentekosti wenzetu, ni walokole wenzetu, ni wachungaji, wahubiri, manabii, mitume, maaskofu. Ndio watakaosherehekea sana mateso ya watu wa Mungu, hasa wahubiri waliosomea theolojia na waumini wao. Mpaka hapa nimefahamu kuwa watakaosherehekea sana na hata kushiriki kuwatesa watu wa Mungu ama kuwapa mbinu, kumpa mbinu shetani za ni kwa namna gani awatese watu wa Mungu, kwa sehemu kubwa ni Wapentekosti, ni maaskofu, ni wachungaji, ni mitume, na hasa wahubiri ambao wamesomea theolojia. Asilimia kubwa ya wahubiri waliosomea theolojia ndio ambao wakati huu tunaoingia kuteswa kwa watu wa Mungu, kuteswa kwa watu wa Mungu, kuteswa kwa mtu anayeamini Mungu, watasherehekea sana na kumuita hana hekima, ama wao wenyewe kwa sehemu kubwa watashiriki sana kutengeneza mateso na mbinu na namna nyingi za kuwapa waovu ili wawatese sana watu wa Mungu hawa ili wageuke. Shida niliyoiona ni kutokujua tofauti ya dhiki kuu na mapigo. Moja, mbili, kutokuainishwa ama kukosa lugha ya kujua parapanda kweli itapigwa ni mara ngapi. Mimi kwa Biblia ninayosoma mimi nafahamu kwenye maeneo kama matatu manne imesema parapanda itapiga, lakini kwenye eneo moja, maeneo mengine yote haijasema itapigwa lini, kukiwa na nini. Eneo moja imesema wazi itapigwa mara baada ya dhiki kuu. Sasa kama hizi parapanda ni mbili tofauti, kuna moja itapigwa kabla ya dhiki kuu na nyingine itapigwa mara baada ya dhiki kuu. Hiyo ndo nimeuliza sana swali, hakuna anayeweza kujibu. Parapanda imesema itapigwa mara baada ya dhiki kuu, mara baada ya dhiki kuu. Tuachane na wateule. Eti wateule na watakatifu wako makundi mawili. Kuna watakatifu walionunuliwa na Kristo, kuna watakatifu wa Israeli, kuna watakatifu wale 144 wasiokutana na mwanamke. Kuna watakatifu hao wanasikia wako Israeli ambao hawajakutana na mwanamke. Kwa hiyo watakatifu wa kanisa walionunuliwa na Yesu sijui wenyewe watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Mahali ilipoandikwa mimi sijaona, ila najua wahubiri waliosomea theolojia, kwa sababu kazi ya theolojia ni kutoa maana halisi ya Biblia na uzito halisi, na ndio maana sehemu kubwa ya waliosomea theolojia, naongea tena, ni wepesi sana, ni wagonjwa sana, wao na waumini wao ni wavivu sana wa kazi, ni tegemezi sana, ni waho, yani ni watu ni wabishi sana, wana kila sifa mbaya, ni makatili sana, wananyang'anya sana vitu vya watu.
Asilimia kubwa wahubiri waliosomea theolojia ni makatili sana, ni makatili sana. Ndio maana sio ajabu kuona mhubiri aliyesomea theolojia, sio ajabu kuona yeye ni tajiri wa kutupwa, anatumia magari ya fahari, anaishi kwenye nyumba ya fahari, anakula chakula cha fahari. Sio ajabu kuona muumini wake analala njaa, hata nguo ya kuvaa hana, watoto wake wanavaa kwa tabu, hata ada ya watoto, hata daftari hana, kwa sababu ni yani kusomea theolojia ni kutoa uhalisia wa uzito wa Biblia. Kazi ya theolojia, maelezo yenyewe yametungwa kwa ufundi sana, na wanachojua kwamba wanaelimika, lakini watoke kule, unaona wamerudi na unyama, unyama, unyama. Afadhali ukutane na simba, afadhali ukutane na nyoka, kwa sababu waumini wanaoishi kwa shida sana ni waumini ambao wahubiri wao wamesomea theolojia. Kama aishi kwa shida wenyewe ni danga danga na kutoa toa rushwa huku na kule, lakini asilimia kubwa waumini wanaishi kwa shida, wana njaa, wana madeni. Sasa lijitu kama hili linaweza likamhurumia mtu kama Mbarikiwa ambaye sitoi fungu la kumi kwako, sitoi sadaka yako, litamhurumia. Lenyewe linaomba usiku na mchana, Mbarikiwa afe, yeye anatutesa, anaongea kinyume chetu. Mimi siwezi kuongea sawa na wezi na matapeli, siwezi, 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 siishi hivyo mimi. Mimi waumini wangu, fahari yangu mimi ni kustawi kwao, kula kwao vizuri, kulala vizuri, kuvaa vizuri, kuishi vizuri, kulala pazuri. Ndio tofauti. Nyie fahari zenu ni nyie kutembelea magari mazuri, kuwa na pesa nyingi, kwa mpaka nashangaa nasema hivi watu kweli wanatoa kwa moyo wa kupenda pesa wanazo ambazo wahubiri sehemu kubwa ni matajiri, au wahubiri wanaragai na kutishia watu nani mhubiri anayependwa ambaye mimi sipendwi kama yeye ni nani? Mimi nakwambia dini yoyote unayojua wewe, dini yoyote unayojua wewe, dini yoyote, pengine tuondolee tu Waislamu, ila hizi dini zote za Kikristo, sehemu kubwa dini yoyote, kama muko 5,000, zaidi ya nusu, hata kama wanasali kwako, lakini bado wananipenda sana mimi, sana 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 sana, na kuhakikishia sana sana. Wewe chukua hatua, kanitukane kanisani. Yaani ukitaka uharibikiwe, anza tu unanitukana mimi tu, unatukana mimi tu, unanitukana, unasema Mbarikiwa amekosea, hajui neno la Mungu, hajui. Ongelea sana habari zangu, utaona utakavyochukiwa na watu wako, utaona. Sasa ninachoshangaa mimi, mbona napendwa sana na waumini wangu, napendwa sana na wafuasi wangu, napendwa sana sana, lakini mbona sina hela sana? Mbona sina hela sana? Watu hawa kwa nini hawatoi sana? Nakuja kujua watu kutoa hawatoi kwa hiari yao, wanatoa kwa sababu wanachanganywa akili, wanagiribiwa, wanatishiwa. Hawatoi kwa hiari. Kama kungetoa wangetoa kwangu, ingawa kweli mimi kweli nikishaona unatoatoa sana fedha kwangu, lazima ni hoji hali yako, maisha yako, na hoji ama kuichunguza. Nikishaona hali yako si nzuri, mimi nishai kukataa zaidi ya milioni 3 kwa mtu ambaye ameuza nyumba bila idhini yangu, ili hali najua mbele atateseka. Aliponiletea zaidi ya milioni 3 akasema fungu la 10, nilikataa, nikasema kula mwenyewe, kwa sababu najua kinachokuja huku mbele ni maisha ya shida, kwa sababu umeuza nyumba ambayo ungekuwa unachukua kodi. Sasa nilitenda dhambi hayo sijui, lakini hata fedha kidogo ambayo watu wamewahi kunipa, bado mimi najenga nyumba kwa ajili yao wenyewe. Bado najenga nyumba kwa ajili ya wenyewe, na naweza nikafanya vitu, nikalipia, nikachimba kisima kwa ajili yao wenyewe. Kwa kila kunapokucha mimi sina fedha, sina, na sijuti, na sijuti, yani sijuti. Lakini mihubiri ambayo imejitajirisha kila usiku na mchana ni la kujitetea tu, mimi situnzwi, hamtoi limoja nisikia haya Mungu kuna kitu anataka afanye, watu wangu wote watoe 10,000 10,000. Nikapiga hesabu lina watu zaidi ya milioni 1, milioni 2.
Kote nchini Tanzania, achia kuingilia likaagiza watu wote watoe 10,000 10,000, kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Sasa mhubiri ndio maana ametajiri. Mungu yupi anayefanya baada ya watu kutoa fedha? Angalia wanaotoa fedha, wanalala njaa, hata chakula hawana, hata wengine kodi ya nyumba hawana, wengine wanatamani kutoroka kwa sababu ya madeni. Lihubiri lenyewe lina ndege, lina TV, lina mimbuga, lina migari, lina nyumba, lina mishule, lina minini, lakini hilo hilo watu na watoe, huyu na atoe, likakusanya hizo pesa nyingi. Hapo bado mafungu ya 10, bado sadaka zingine, bado michango mingine. Mimi nakuhakikishia wahubiri hawa hauwezi kuwa na huruma kwa mcha Mungu, kwa sababu mcha Mungu ndiye ninayeongea, ndiye atakayeongea kwamba dhiki kuu ni tofauti na mapigo. Dhiki kuu ni mateso ya waovu kuwatesa wacha Mungu. Mapigo ni Mungu kuwapiga waovu wenye chapa ya yule mnyama na wale watakao kuwa wamemkataa Mungu. Mapigo na dhiki kuu. Dhiki kuu ni tofauti. Sasa sijui niongeeje? Naomba nisome tuanzie parapanda. Eti wateule ni tofauti na wateule ni tofauti na watakaonyakuliwa na Yesu. Wateule ni tofauti. Mimi ninachojua hapa, wanafunzi wanaambiwa hapa, wengi watataka wasiweze, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Mteule ni ufalme wa Mungu unatangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Mimi najua mteule ni yule anayejiingiza kwa nguvu. Mimi najua mteule na mtakatifu ni neno moja. Mimi ndo ninachojua. Naambiwa sijasoma theolojia, ila ninachojua mteule na mtakatifu ni neno moja. Wote ufalme wa Mungu utekwa kwa nguvu. Katika Luka anasema ufalme wa Mungu unatangazwa na watu wanajiingiza kwa nguvu. Takatifu ni kitu ambacho unajiingiza kwa nguvu. Sasa nisome mstari wa 29 Mathayo 24. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Narukia 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Swali langu leo nitakalohoji hapa ni parapanda itapiga mara ngapi? Hii ninayosoma mimi itapiga mara baada ya dhiki kuu. Hii Biblia ninayosoma sasa, hii mimi nimesoma Mbarikiwa na msimamo, sio msimamo, ni Biblia. Hai. Nafahamu parapanda itapiga ila mara baada ya dhiki kuu. Sasa ngoja nikusomee. Kuna watu watateswa. Kuna watu watateswa wakati huo wa mpinga Kristo. Kuna watu watateswa, kuna watu watateswa. Mimi nikwambie, kwanza nikuhakikishie, hunyakuliwi brother. Hunyakuliwi, hunyakuliwi. Hiyo ni njaa. Hawa ni jamaa fulani wapiga pesa. Ilikuwa ni njia ya kukulagai ili utoe pesa, wale washibe, waendeshe maisha. Hunyakuliwi brother, hunyakuliwi. Ngoja nikusomee maandiko. Utaishia kusherehekea tu mateso ya kina Mbarikiwa. Kwanza wacha Mungu wenyewe ni wachache mno, mpaka hapa nimejua ni wachache. Na ni kweli, huwezi ukampenda Mungu, huwezi ukampenda Mungu wakati hupendi washirika wako. Unaishi mihubiri inaishi kwa anasa, inaishi kwa anasa. Huwezi ukanipenda Mbarikiwa, huwezi ukampenda Mungu. Na ndio maana usiku na mchana mtaombea dua Mbarikiwa limkute lolote, limkute. Ilishaandikwa, watu mtasherehekea kwamba alitutabisha.
Mimi ni moja kati ya watu waovu wote mnaojipatia faida kupitia watu na watu wanaishi kwa shida. Nimewahangaisha na siku zilizobaki nitawahangaisha, na mtakaponifunga, mtakaponiteka, mtakaponiua, nyaraka zangu zitawahangaisha sana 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 sana. Uzuri sikuja kwa ramani ya dini zenu, nilikuja kwa ramani ya Mungu aliye hai. Na ndio maana shauku zenu zote za kwamba tuje tumfanye nini mtu huyu zimegonga mwamba, mpaka kazi na kwenda, mpaka Mungu atakapopenda niishie wapi. Nitawahangaisha sana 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 sana. Nilimuuliza kiongozi mmoja wa dini, akasema kwa nini mnakaa vikao vya aina mbalimbali kunijadili na hasa kutafuta nipate madhara? Wakasema mtu kama wewe lazima ujadiliwe sana. Nikasema nafahamu mnajadili sana sana, baadhi ya vikao mnavyofanya naletewa taarifa mlikuwa mnajadili 1 2 3, lakini nitawahangaisha sana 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 sana. Na ndio maana mmekariri vitu. Haya, ngoja nikusomee maandiko hapa. Nikusomee maandiko hapa. Kuna watu watateswa. Ni wacha Mungu watateswa. Nikusomee na kusomea mengi utanielewa tu. Danieli 11 mstari wa 31 na kuendelea. Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndio ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa na ya kila siku, nao wataisimamisha chukizo la uharibifu. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Watu wamjuao Mungu, kuna watu watakuwa na mjua Mungu, wacha Mungu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Patakuwa na watu wamjuao Mungu. Nitakutofautisha hapa dhiki kuu na mateso ya watu wa Mungu. Wakati wa mapigo ambayo Mungu, dhiki kuu na mapigo, tofauti ya dhiki kuu na mapigo. Dhiki kuu ya watu wa Mungu kuteswa na waovu, na mapigo ya Mungu kuwapiga waovu kabla ya jehanamu ya milele. Leo hapa nakutofautisha kidogo. Dhiki kuu. Haya, utanielewa. Watu, lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Kuna watu watakuwa hodari kama akina Mbarikiwa. Hakuna, nitaendelea kuwa hodari. Nitaendelea kuwa hodari na kutenda mambo makuu. Nao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Wataanguka narudia huo mstari. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Umeona hii debate? Umeona hii debate itakavyokuwepo? Kuna watu watakuwa wanaambatana na huyo chukizo la uharibifu na huyo mnyama, kwa sababu atakuja kwa maneno ya kujipendekeza. Kutakuwa na watu watakuwa wanafanya mambo makuu. Hao mimi nimo. Wewe utaishia kusherehekea tu nikiteswa. Wewe unyakuliwi brother, unyakuliwi. Ile ni njaa au ni akina Kibwetere. Hizo ni tafsiri tu za kwamba kuna watakatifu na wateule. Vilikuandikwa hamna kwamba tofauti ya watakatifu na wateule hamna. Nakuja unabumba bumba unachukua tu andiko lolote, andiko hilo hilo ndio watakatifu na wateule. Parapanda itapiga mara ngapi? Jibu hili swali. Parapanda itapiga mara ngapi? Narudia tena Mathayo 29, Mathayo 24 mstari wa 29, mara baada ya dhiki ile ya siku zile ambayo haijawahi kuwako na haitakuja kuwako. Kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Wateule ndio mmepiga chenga, mmesema kuna watakatifu, kuna wateule. Ilikuandikwa hujui.
Tofauti ya wateule na watakatifu. Israeli wateule hawa wamenunuliwa na kanisa ni watakatifu. Mimi ninachojua mteule, mtakatifu, wote wanajiingiza kwa nguvu, ni wasafi, ni waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Na nitakusomea huko mbele, nitakusomea huko mbele, watokao katika yule mnyama waliomshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Sasa ni wepi wanashinda kwa Israeli? Kwa sababu wote wanashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Tunashinda kwa msaada wa Kristo Yesu. Danieli 12 mstari wa 9. Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya waye yeyote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Hawa wahubiri hawa ambao siku zote ni kujitajirisha wao wenyewe, hawa sio wema. Nyie mtu mtakatifu sio kuangusha mapepo. Utakatifu ni kujali nafsi ya mtu mwingine kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hawa ambao yeye ana magari mazuri, ana mindege, ana helikopta, ana minini, aliyenunua kwa pesa zake, gharama zake na kazi zake, huyo sio shida. Lakini wewe unachuna watu mara Mungu ili awabariki, toeni 5,000 5,000, watu wangu wote 100,000 1,000, 10,000 10,000, 2,000. Huyu hawezi kuwa na upendo wa Mungu. Mungu hawezi kufurahia wewe mmoja ujilimbikizie mali, wengine waishi kwa shida, alafu useme ninamfahamu Mungu. Hakuna Mungu aina hiyo. Hakuna Mungu aina hiyo. Watangulizi wetu ni akina Yesu, walikusanya magari mangapi, mipesa mingapi? Wakati huo akina Paulo, akina Petro, wanafunzi wa akina Petro, akina Yohana wanaishi kwa shida. Wapi? Wapi huko? Wapi? Wapi huko? Wapi huko? Wapi Biblia gani? Hawawezi kufahamu, hawezi kufahamu. Imesemwa kwamba wenye hekima ndio watafahamu, wacha Mungu ndio watafahamu. Watu wabaya hawatafahamu hizo nyakati. Hata wasije yaje masharti, hautauza, hautanunua mpaka umechanjwa. Sema sio hii, sio. Hapa ndipo penye hekima. Wenye hekima watafahamu kwa habari ya namba hiyo, kwa sababu namba yake binadamu. Kwa nini panahitaji akili? Kwa nini panahitaji hekima? Jamani, mnyamazeni, mbarikiwa, mshughulikieni. Sinyamazi mpaka kaburi langu litanena. Kama unaweza kumnyamazisha Mungu, kamnyamazisha. Na mnaochochea sana ni watu wa dini mliosomea theolojia. Katili libaya la moyo. Tafsiri vitu vya ajabu ajabu tu. Tesalonika wa pili. Nitasoma sana ya maandiko. Sana sana sana. Tesalonika wa pili sura ya pili. Sura ya pili. Ngoja nisome moja, mstari wa kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 10. Yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. Kwa hiyo twaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabie kuwa mmestahimili kuitwa kwenu, akitimiza kila haja ya wema na kila haja na kila kazi ya imani kwa nguvu. Nije mbili, nitakusomea hiyo Tesalonike vizuri. Nije mbili mstari wa kwanza. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi, wala kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho, wala kwa neno, wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi au mpinga Kristo, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Ndo mikorona yenu mnayosema mikorona hii. Sasa mikorona, korona gani? Korona gani? Sio wao wacheza mpira. Kwa nasema na ofisa mmoja anasema, kwa nini hamruhusu mikutano ya neno la Mungu hadharani na mipira inaendelea? Mipira wanacheza dakika 90. Kwa korona iambukie ndani ya dakika 90. Unaona kuna mimi jibu inajibu ya kijinga jinga tu, kipumbavu pumbavu tu ya hovyo hovyo tu. Eti korona iambukie ndani ya dakika 90. Usijue li korona ni mfalme, taji ya kifalme. Lenyewe cha kwanza kabisa watu watakaoanza kupata mateso ni watakaoendelea kukiuka masharti ya hiki kinachoitwa mfalme korona. Ndio watakaoanza. Ndio maana mimi nimekwambia mimi sitatii sharti lolote la korona kanisani, lolote litakalo nikute na nikute mapema, linikute siku yoyote. Korona sio ugonjwa wala masharti yake sio ya kitabibu wala sio ya kisayansi. Korona ni mfalme kwa mujibu wa Biblia hii, ni mfalme. Na hapa ndipo yanaanza mateso ya watu wa Mungu. Ndio maana wakati fulani nilifungisha makanisa kote isipokuwa Tanzania. Kote ondokeni isipokuwa Tanzania. Na hapa inasaga meno. Magufuli sasa hayupo. Lakini bado wingu la Mungu na nguvu na uwezo wa Mungu umesimama, bendera mzee wa siku na damu iliyomwagika Calvary inachuruzika Tanzania. Korona kila anapoona anaona damu ya mwanakondoo inamiminika katika nchi ya Tanzania. Anasaga meno, nitawafanyaje? Na wako watu mfano wa kina Mbarikiwa, hageuki, habadiliki, hatisiki. Haya yote hujaona kwamba korona lenu hilo linapigana shughuli zinazohusu Mungu zisitishwe, kwa sababu hilo korona shida yake kubwa kabisa lenyewe ni wanaoabudu Mungu. Kwa sababu moja, wanachochea watu kuwa wenye haki, lenyewe inataka watu wawe mashoga, wawe makahaba, waende kwenye baa, waende kwenye mipira, wakazini, yani waende kwenye vilabu, sio kanisani. Na kanisa halipingi makanisa yote, kuna makanisa yanayolengwa. Sasa wafanyeje? Wakimtarget tu Mbarikiwa kitakuwa shida. Kwa inabidi tufunge na hivi vilabu vingine ambavyo vilikuwa vya kukusanyia mapato ili tumpate tunayemtafuta. Hao wote watafunga kuabudu. Wote, mimi nishawaambia. Wote hao watafunga kuabudu. Niliona jamaa fulani, nabii, nabii, nabii. Sema mimi naifunga korona, nimeifunga. Nimeweka kiti hapa, kingine hapa, kingine pale, lingine nimeweka mibarakoa, nimeifunga korona, nimeifunga. Unaogopa ni kwani uliweka viti mbalimbali na unafunga korona? Hey. Baada ya kusema kuna watu wamehatarisha maisha yao kusimama upande wa Mungu, Mungu kaleta utisho wake. Hata mamlaka na baadhi ya watu ambao walidhani korona inaelekea kushinda wameona hapana, damu ya Yesu inanena mema. Baada ya kusema waziwazi, najifanya nini, funga, funga, wakati ni kitu liweka hapa, lingine pale, lingine pale. Hey. Kuleni, mmepata. Yaani mnachoshungani ni kuangusha mapepo. Tabiri, nimeona cheo. Mnaona cheo mpaka saizi. Mnaona utajiri mpaka saizi. Mnaona nyumba mpaka saizi. Mnaona magari mpaka saizi. Vioneni vizuri, viko mwisho. Siku ya Bwana haiji mpaka uje kwanza ule ukengefu mnaporukia wa sita. Wa sita. Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Na hapo lizuialo mwalijua, limeandikwa kanisa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa, limeandikwa hapa. Mstari wa 7, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Ndugu, ni mifumo inakatana. Ni mifumo inakatana. Wako watu ni wabishi, wanazuia dunia nzima isiabudu Mungu mmoja. Au ndo watakapoondolewa ndipo yule mpingamizi anasimama. Yule mpingamizi akijaribu kutikisa watu wa Mungu na akakuta wako ambao hatutatikisika. Sasa mateso yenyewe si yameorodheshwa, ni kwa moto. Kila shida kishachomwa na moto, ni kwa upanga.
Baba zetu walikatwa kwa misumeno, walikatwa kwa mapanga. Kwani kuna mateso gani mapya ambayo watu wa Mungu watateswa wageuze mwelekeo na msimamo walio nao? Nanyakuliwa. Nenda, mimi siji. Mimi simwamini Mungu akijinga kijinga namna hiyo. Mungu mwoga. Eti Mungu gani akatesa watu wake? Mungu gani akatesa watu wake? Mbona aliwaepusha kabla ya Nuhu? Alimtoa Nuhu kabla ya gharika, kabla ya Lutu, alimtoa Lutu kabla. Ndugu, mateso kwa ajili ya watu wa Mungu yapo wakati wote. Haya ni waovu, sio Mungu kuwapiga. Dhiki kuu, sio nisemeje? Dhiki kuu sio Mungu kuwatesa watu wake. Dhiki kuu ni waovu kuwatesa watu wa Mungu, wakiwashinikiza wasitaje, wasiabudu Mungu mwingine isipokuwa mnyama. Bwana Biblia, mara baada ya dhiki ya siku zile. Mbona Biblia imesema watu wa Mungu watateswa? Mbona Biblia imesema watakatifu watokae kwa yule mnyama? Hey. Lakini masikio yameziba. Kwa sababu sasa maisha yenyewe ni kuwinda. Mnaenda kwenye dini ambazo mtaenda kuwinda wachumba, mtaenda kuwinda mali, mtaenda kuwinda magari, mtaenda kuwinda utajiri. Nao walioko kule nao ili wazipate za kwenu, ambia wewe umepokea, pokea cheo, pokea utajiri, pokea heshima, makoti ya Ufaransa. Utavaa koti ambalo mtu ananunua gari, naona cheo, naona utajiri, naona umejenga minyumba. Hamwezi mkayatambua ya. Si bado mnaona nyumba, bado mnaona magari. Kwa hiyo nikusomee Mpinga Kristo kaishia ukurasa wa 15, kaishia ukurasa wa 15 kuanzia 16, kaishia sura ya 15 kuanzia 16, kuanzia 16 pale yanaanza mapigo ambayo waovu walimwengu pamoja na Mungu kuwapiga hawatatubu. Yanaanza mapigo. Lakini sasa kwa hiyo nikusomee maandiko kadha wa kadha. Kwa hiyo nitafute maandiko kadha wa kadha hapa. Ndio kadha wa kadha hapa. Leo tutatia maandiko kadha wa kadha hapa. Ufunuo 12 mstari 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda ambao hawakupenda maisha yao hata kufa, wakamshinda kwa mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. 15 mstari wa ngapi? 15 mstari wa pili. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake, na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo. 13 mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Sasa hao watakatifu wametoka wapi? Haya, wateule ni Waisraeli. Watakatifu wametoka wapi? Si watakatifu ni tofauti na wateule. Watakatifu wametoka wapi kama walishanyakuliwa? Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na akawashinda. Ndio ile Danieli 11, watu watauawa kwa upanga, wenye hekima, watakatifu. Sasa watakatifu na wateule vinatofautiana nini? Mtakaosherekea dhiki kuu ya watu wa Mungu na kutoa mbinu nyingi, wateswe sana, wakiwemo akina Mbarikiwa. Ni Wapentekosti?
Hasa waliosomea vyuo vya Biblia, kwa sababu kazi ya vyuo vya Biblia ni kutoa uhalisia wa neno la Mungu. Na ndio maana waliosomea vyuo vya Biblia ni wepesi sana, wepesi sana. Wagonjwa sana, ukiangalia wenye visukari asilimia kubwa ni hawa walisomea, wenye pumu, wenye ukimwi. Utakosaje kuwa na mikorona? Utakosaje kuwa na migonjwa yote? Kama migonjwa yote, waumini, kwa wachungaji, kwa maaskofu, kwa viongozi, kwa wazee wa kanisa, kwa mashemasi, wenyekiti wa kina mama, ni magonjwa yote. Kisukari, anaumwa kisukari, anaumwa pumu. Nywele nakuta zimepenyuka vitoka mimi na nguvu wakati na ukimwi. Nilisomea Biblia. Ulisomea ili maana yake na uzito wake na thamani yake na nguvu yake iondoke moyoni mwako na kwenye akili yako. Mna bumba bumba na kutunga tunga vitu vya ajabu ajabu tu. Yesu yupi? Parapanda ipi? Itapigwa kabla ya dhiki kuu. Nitaendelea kuongea ili nisikie, kwa sababu wako watu wa Mungu. Biblia inasema watu wa Mungu wakati watatenda mambo makuu, nao watafundisha wengi na kutakasa wengi. Nitaendelea kuongea, najua namchomoa mmoja mmoja, mmoja mmoja. Sichomoe wengi, nachomoa mmoja mmoja. Wako watu wa Mungu nao chomoa. Ntisha upanga kifo. Barikiwa. Kwa nini uko tofauti na wengine? Wezi ni matapeli. Wezi. Watanipendaje mimi? Wameshinda kupenda washirika wao. Inaishi yenyewe kwa anasa na kwa ufahari mkubwa. Watu wanaishi kwa shida. Ni ubiri kama wao. Wote tuibie watu. Sikia. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu malangoni, Bwana yuaja. Maranatha.